Kosa fursa ya kuwachagua viongozi. Robert Malala ameandaa taarifa hiyo.
Katibu mkuu wa chama cha LPK Reuben Mayabi pamoja na msimamizi wa kampeni za chama hicho Daktari Samuel Liyala wamesema kwa licha ya chama hicho kukaribia kufanya mkutano wa kitaifa wa wajumbe, wameridhishwa na uamuzi wa tawi la Busia kuunga mkono Azimio la Umoja. Wakiongea mjini Busia baada ya mkutano ulioleta pamoja viongozi wa kitaifa wa chama hicho pamoja na waniaji wa viti mbalimbali kupitia kwa chama cha LPK, wamesisitiza kwa kaunti ya Busia itapata ushindi katika viti nyingi vya uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kama Busia wamenena leo, kaunti ya Busia, members na candidates wao wanataka tujiunge na Azimio la Umoja. Kwa hivyo kulingana na delegates, so zile inakuwa ratify kwa NDC, kidogo tunajua upande wa Busia msimamo ambao wamechukua.
Sasa tumejipanga sawa sawa, na muda unaokuja hapa tunataka kukutana, na sina shaka moyoni mwangu jinsi Wabusia wameamua watasupport Azimio la Umoja, tutatembea pamoja, lakini kwa zile viti zingine tutapata Labour. Kuna Labour governor, kuna senator, kuna MCAs, kuna women rep. Kwa viti zote za Labour tuna watu.
Naibu kinara wa chama cha LPK Peter Kubebea ameweka wazi kuwa chama hicho kitashinda katika viti vyote kaunti ya Busia, mbali na kuchukua serikali ya kaunti.
Labour Party of Kenya imerudi Busia County kwa fujo. Umeona hawa watu ya 100 ambao wamekuwa hapa, wote wanataka kuwania viti ya tofauti katika General Elections 2022 because we want to reclaim Busia to our own Labour Party, na ni party hapa nyumbani, ilianzishwa 20 years ago, na tumeona kwamba tumewachiwa wengine kuja kuchezea kiwanja wetu na wenye mpira wako.
Aidha, wamepuuzilia mbali dhana kuwa kaunti ya Busia ni ngome kuu ya chama cha ODM, huku akitoa onyo kwa wapinzani wao ya kuwa wataona kivumbi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Tunawahimiza opponents wetu. Tumejiandaa. Hivi karibuni tutakagua mbivu na mbichi hapa Busia kwa sababu hapa ni nyumbani.
Sisi ODM ni chama imesajiliwa kama Labour Party of Kenya. Na wakati huu miaka hii 20 Labour Party ilikuwa na support mrengo wa ODM kwa ili tupate president wa candidate wa Raila. Sasa wakati huu hatujatoka huko, tunasema tutajitakia viti wenyewe ambazo viti ni vyetu na haki yetu katika Busia County. As a local party, we'll support a presidential candidate of our choice. But when it comes to viti yetu ya boma, tutapatia watu wa Busia.
Kauli hiyo imeungwa mkono na baadhi ya waniaji wa viti vya wakilishi wa wodi kaunti ya Busia kupitia kwa chama cha LPK.
Na tumeungana, tumesema ya kwamba tunaenda kufanya kampeni ya pamoja. Nataka kuwahimiza wale waniaji wote wa viti katika mwaka huu wa 2022 ya kwamba wajiunge na chama cha Leba, kiko tayari na hiki ndio chama cha Busia, na mara hii tumesema ya kwamba lazima tuwe the leader of majority.
Sisi watu wa Busia tunasimama na Azimio la Umoja.
Sisi tunaenda kwa mrengo wa Azimio. Ni kwa sababu chini tunaelewa kila mtu anaongea lugha moja.
Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.